Sasa wewe ishia bana, wewe ishia.
Unajua hapana, hapana.
Cheki.
Hapana.
Hakuna bro.
3 years, you're wasting my time.
Bro, nataka kupiga dem.
Ude ushike hii simu. Ude mara ni mchafu bana.
Hadi mi sitaki zako. Sawa, we mwenyewe uko na nini ndogo,
Cheki bro.
Nini?
unisatisfy kitu, unisatisfy.
Kai.
Cheki huu.
Hello, what's up, what's up guys, it's Levin ndani ya Levyne TV kama kawaida. So guys, leo hapa niko na macouples, nimepata na macouples wawili hapa, nataka kuwafanyia ile kitu yetu ya kuwa sanitize. Nataka nione kama wako loyal ama hawako loyal. So nimeongea na wao na wamekubali, that's why nimewasimamisha hapa. Nataka kuwafanyia kitu nione kama wako loyal ama ni aje. So guys, keep on subscribing, tuko 21K subscribers, tunaelekea 30K subscribers. So keep on subscribing. Guza subscribe button iko hapo chini, alafu tusonge tukiendanga. Alafu kuna wale watu wako up countries like abroad like Saudi Arabia, USA. Kuna wale watu wako Qatar na najua wana watch. So kama unataka kufanyia msee wako loyalty test, kuna namba nimeweka hapo chini, hebu ni WhatsApp saa hii, alafu nikushow vile tutachapia kitu tuone kama ako loyal ama yuko loyal. So guys, nimefika hapo nimepata na macouples wawili, nataka kuwafanyia kitu nione kama wako vipi. So hello sasa.
Poa.
Sasa bro, unaweza nisongea karibu, siku like nikaa unaepa.
Poa.
Unaitwa nani?
Triza Rebecca.
Unaitwa Triza Rebecca. Majina yote ni ya kizungu.
Hapana.
Triza Rebecca. Okay.
Hamsa.
Hamsa. Okay. Oh, so guys, msijali nikaoma tu. So bro, unaitwa nani?
Naitwa Shadi.
Unaitwa Shadi.
Yeah.
Shadi, Shadi. Uko vipi?
Yeah, niko poa labda.
Ni hapa. Pia mimi niko fiti. Nataka kuwa sanitize. Sawa?
Sawa sawa.
Yeah, hopes mko sawa na hilo.
Tuko poa.
Mko fiti, si ndio? So guys, niko na Triza na Shadi hapa ndani ya Levyne TV. Nataka kuwafanyia kitu ni wa sanitize, ni check kama wako loyal ama yuko loyal. So like Shadi, mbona ulikuwa na try kata kata like nisikulete huko?
Ah, si unajua hii vitu hatujazoea sana. So,
Hamjazoea. Yeah, so Shadi alikuwa anaogopa, anasema like kako nitoka photophobic kama wote ama camera phobic. Okay, ni sawa. Like apenda kamera sana. So but Triza amesema like tumleta hapa na aka insist. Tukamwambia basi, Triza, mbona ulikuwa una insist tulete Shadi hapa?
Oh, nilikuwa nataka kujua kama vile mi niko faithful kwake pia ako faithful kwangu ama nani play.
Oh, sawa. So una play.
Ah, mi niko 100% faithful.
Won't play. Bro.
100%.
Nyote mko 100%. Okay, sawa. Mimi na shida, mimi nitasanitize hapa, nitacheza kama mimi. Tuone ka hiyo ni reality mko 100% 100% ama vipi, sawa? So Triza, katika relationship yenu, kwanza hata before katika relationship, mme date for how long?
3 years.
3 years. Shadi?
Ni 3 years tu unajua au ndo ana mark nini kalenda sana.
Ni 3, ni 3. Oh, like uko sure. Okay, ni sawa, inaeleweka by the way. Madem ndo makingi mostly ndo ujuanga kalenda wao ndo mark vizuri sana, si ndio? So Triza, katika hii nini relationship yenu kuna challenges hapo?
Challenges ziko mingi lakini sitasema zote.
Sema tu kidogo.
Challenge ya kwanza, sometimes naweza ongea, yani naweza kuwa unaongea na Shedi, a concentrate na wewe, ana concentrate na simu. Ikifika time ya romance unapata sometimes mmefika katikati ya concentrate pia kuna vile anaingilia simu anasahau kitu mlikuwa mnafanya.
Bro. Uko katikati ya hapo, alafu unaona unatoka kuingia kwa simu. Bro.
Ah, sasa
Sura ayo bro, unaangusha wanaume.
unajua ni simu za kikazi nini nini, ama journalist, so
Simu za kikazi. So like hapo kuna motion inaendelea, alafu unaona unaachana na unaenda kwa simu bro.
sasa unajua ama journalist lazima kusocialize nini nini nini.
Oh, bro ni journalist?
Yeah.
Wow, okay. That's good by the way, lakini hapo bro umeangusha wanaume.
Lazima tu nini tu balance.
Yeah. Sawa, okay, shida ingine ni kaa gani?
Hizo zingine sitaongelelea.
Wewe ziongelee. Okay, sawa bro. Shida ni kaa gani kwa relationship? Unajua relationships uko na mashida mingi, ni kama gani?
Shida ni mob, lakini nadhani acha niseme kama mbili tu hivi.
Ni kama gani sasa?
Ya kwanza ni long distance relationship.
Kwani mnakuanga long distance?
Alafu ya sasa unajua journalist naweza tumwa Isiolo, naweza tumwa.
Oh, yeah.
So hiyo ingine nayo jo usafi jo.
By the way.
Hapo kwa usafi jo kuna ngori bana.
Gani ya ngori gani hiyo?
Udem manze si msafi hivyo sana.
Hey, anachoma. Aje kwani?
As in terms of body wise jo.
Anasema kweli ama anatry juu like umemwambia like anatokanga hapo kwa nini ingia kwa simu na anataka kuwekelea. Ni hivyo ama ni aje?
Kimimi mi naona I always try my best kujieka msafi nini nimpendeze, lakini maybe anaona mi nini sina usafi ndani yangu.
Yeah.
Bro, yeye anasema yeye try her best kukuwa like ako sawa. Unajua kama ni nguo sometimes una do. Wewe unampetanga pesa?
Hey.
Anasema nakupatianga pesa.
Kidogo.
Kidogo.
Lakini bora napewa haba na haba hujaza kibaba.
Unampea kidogo. Bora unapewa, si ndio? Lakini it's okay, hizo ni challenges. Na kama mko chini some other time mtapanda muende juu hapo mtakuwa mna clad ile mbaya, si ndio?
Ndio hiyo sasa.
Yeah, si ndio? Yeah, so mimi nataka kuwafanyia kitu. So those challenges sitaki zikuwe hapa zikuje kwa test like iseme huyu nini wewe unakwanga hivi nini nini. Test it's a different thing, sawa? Yeah, na loyalty unaelewangaje loyalty?
Loyalty si ni ile mna go through phone. Yeah, kuangalia how loyal you are.
Loyalty test, ndio? Yeah.
Yeah.
So bro, ukimrate out of 10 unampatia ngapi?
Labda 9 hapo.
Unampea 9.
Yeah.
So Triza, unaelewa loyalty kama nini?
Oh, mi vile Shedi amedefine hadi mi naelewa tu hivyo.
Unamuita Shediba, umuite babe. Ama ni sawa?
Imagine bana.
Kwani si ama ni sawa by the way, juu mimi nimekuuliza inaweza eleweka by the way, juu nimemuulizia, okay?
Na hapo kwa rate naweza mpea 5%.
5%.
Eh.
Eh?
Haina ile.
Mbona umpatie 5%? Kwanza niulize 5 ama 50?
Sababu
5 ama 50?
Hiyo ni 50 hiyo.
hiyo ni 50 tu, 50%, eh.
Oh, unasema 50%. Unampatia 5 out of 10. Eh, bro, nilikuwa nimeshinda 5. 5 hata mngekuwa mmesimama hapa by the way. Oh, sawa, nimeelewa, okay. Mbona umpatie 5?
Sababu hiyo simu yake ndo inanifanya nimpe 50%.
Simu imefanya nini?
Most of the times ako tu kwa simu.
Oh, kwa simu.
Concentrate sana.
Unashaimuona watu wanachat nao ni kama gani hao?
Lakini tunajua kazi yangu babe. Tunaelewa kazi yangu.
Yeah, unaweza sema kazi na maybe si kazi.
Nasema ni kazi.
Ni kazi obvious.
Okay, sawa, sawa. Okay, sitaki tuanze. Ndio hiyo, sawa?
Eh.
Yeah, so sasa amesema shida ni simu. Hiyo ndio challenge anapitia. Kuna challenge nyingine tena?
Hapana.
Hakuna nyingine. So kasema umrate 5.
5.
That's 50% bro. 50 na ukampatia 9.
9 bana.
Umecheki bro pia amekuweka. Kuna reason maybe amekuweka hivyo.
Haina ile. Haina ile.
So the thing is juu ya time nataka tuingie tufanye kitu cha phone swap. Unajua phone swap? Gani nini hiyo?
Si ni kuingia kwa nini?
Yeah.
Kuangalia.
Yeah. Bro. So the thing is nataka tu swap simu. Akupatie simu yake, umpatie simu yako. Tuingie WhatsApp, tuingie Instagram, tuingie TikTok, tuingie Facebook, tuingie call log, tuingie messages. Tuone kama kuna mtu mwingine una chatting na yeye romantically other than yeye.
Ah, ni yeye tu.
Tuingie pia yake, tuangalie kama kuna mtu mwingine anakuchezanga na yeye ama vipi. Sawa?
Sawa sawa.
Yeah, ndo nataka tuchape then tuone kunaenda vipi. Sawa?
Sawa sawa.
Yeah, so the thing is Mr. Kangi, violence most of the time not trying so much like ikwaje msilete violence, msikuwe violent. Sawa? Tunachapa hii kitu vizuri ndio maana nikawaleta hapa hivi tuna sanitize, sawa? Tukipata makosa tunaona ukimpata na kitu utafanya?
Hey.
Eh?
Hadi sijui kitu nitafanya.
Bro, hadi ajui. Wewe sawa mambo usicheat. Una cheating bro. Confess sahi au akuache. Confess, muombe tu msamaha sahi mapema bro. Juu venye amesema.
I don't cheat. I don't cheat.
Eh? You don't cheat.
Labda sasa ya cheat. Eh.
Okay bro. Wewe ukimpata na cheat utafanya?
Siwezi fanya anything. Watu husema kosa si kosa, kosa ni kurudia.
Kosa ni kurudia kosa. So ukimpata hapa akiwa na kosa hakuna kitu chochote utafanya.
Yeah.
Utatulia tu.
Itategemea ni kosa inakaa ya aina gani.
Okay, sawa. Juu ya time acha tuchape kitu mbio mbio. Uko na simu yako hapo? Unlock simu yako. Bro, toa simu yako pia. Unlock simu yako. Toa kila kitu. Bro, unlock simu. Wacha kudelete meso bro.
Ah, iko sawa, sija delete.
Sawa. Na mbona uko WhatsApp?
Sija delete, iko tu sawa.
Okay, sawa. Chukua simu yake. Chukua na yeye. So bro, nataka tuanze na simu yake, sawa? Tuangalie simu yake. Ukiona kitu inakaa familiar, unasema sawa?
Sawa sawa.
Yeah, tuna sanitize na make sure tumemwaga kuka sanitize hapo kwa simu bro, tunacheki.
Kabisa.
Sawa? Yeah.
Sawa sawa.
Ingia kwa call log.
Okay.
Hapa kwa call log nataka ukiona mtu amepiga mwenye unashuku, tutake kujua ni nani, sawa?
Sawa sawa.
Tutataka tujue huyo ni nani ama ni nani. But ukiona mtu ako familiar, it's okay, unaniambia pass, sawa?
Sawa sawa.
Sawa. Okay. Naona kuna mam.
Na Sam ni nani?
Huyo ni colleague wangu tunafanya naye kazi.
Kuna Sam. Nafanya kazi.
Kazi.
Hey.
Kiazi ni kiaje sasa?
Si tunafanya naye kazi, so nikaona ni important kukuwa na namba yake ndo shida ikikuwa ni mcontact ama ni contact.
Okay, naona umpigia 3 hours. Kulikuwa na shida?
Hapana.
Mbona ukampigia? Nini ilikuwa kwani? Naona simu? 3 hours ya ago.
Ilikuwa kuhusu kazi. So alikuwa Kuna documents fulani tulikuwa tunashughulikia, ndio maana tukakuwa tukapigiana.
Kuhusu kazi? Okay bro, anasema ni juu ya kazi. Uko sawa na hilo?
Ah, sasa kuna ingine naona hapa ilikuwa ya saa 5 usiku.
It's all about work.
Saa 5 work. Eh, sawa.
Uko sawa? So teremka chini.
Sasa
Kuna dad, kuna bro, kuna Kevo Kuzo. Unajua Kevo Kuzo?
Kevo Kuzo simjui.
Unajua siku hizi makevo jo, siku hizi makevo mnacheza ka like about 90% ya simu nimepitia za macouples, Kevo amisiga hapo.
Ngojeni, ngojeni, ngojeni.
Sijui nini mbaya. Kuna Kevo hapo, Kevo nani? Kevo Kuzo ni Kuzo wako?
Eh, one of my cousins.
Kuzo mgani juu hujanionyesha?
Si hujajua familia yangu yote, so the more tuna need, the more utawajua tu.
Anasema unajua familia yake ni Kuzo wake.
Sawa sawa pia tu.
Iko sawa?
Sawa.
Sawa, teremka chini, teremka chini. Okay, naona zimeisha. Hebu ingia messages.
Message. Hadi message iko na password bana.
Mpatie weke. Unacheza kaa wewe. Umesema umeweka password. Hebu weka password. Sawa. Hebu angalia kama kuna kitu hapo. Okay.
Eh, na hao wamesaviwa na maemojis hapa ni kina nani?
Hebu cheki. Kuna mtu amesema na emoji?
Eh.
Huyu nani ni Karen, ni dem.
Unajua anaweza kuwa amesave jina ya dem na kumbe ni boy.
Kuna hebu ingia conversation.
Karen ni nani babe?
Ni best friend wangu. Ni one of my
Ni
Gani?
friends.
dem ama?
Eh, ni dem. Unaweza
Oh, hebu.
Ai, uko sure?
piga tu. 100%.
Ai.
Just sikiza hata madem, siku hizi mademu wanakula nango. Je, sikia story.
Haina hiyo.
Ai we. Hey, lazima uishi huku, si ndio bro?
Haina hiyo. Eh, lazima.
We, mademu hata kama ni demu, we, hey. Eh.
Eh. Eh, iko sawa.
Iko sawa, si ndio? Hebu teremka, teremka, ana dem, si ndio?
Ai, huyu ni demu huyu. Mm.
Iko clear. Tufike Instagram. Unakuwa Instagram? Sawa, fika Instagram tuingie DM yake.
Mhm.
Ingia DM.
Hadi Instagram ina password bana. Hey.
Eh, unacheza kiwe kila mahali ma password, ma password, ma password, ma password. Ingia DM.
Mhm.
Washa data.
Mhm.
Okay. Kwa clean. Instagram umesafisha. Ama uchattingi huko?
Si rahisi.
Pena kuchat huko.
Ama alifuta ndo akuje huku ama ni aje aje.
Ah.
Eh? Unajua siku hizi watu mnawatchinga ma loyalty test huko, watu mnakuwa mmejipanga.
Ndio. Ah.
Mm.
Eh?
Naweza kuwa alitangulia kuzifutafuta mbio mbio before akuje.
Kwa hiyo siku hizi mtu anatembea akiwa safe. Anajua hapa naweza patana na watu wa loyalty test.
Si ndio? Unaweza patana na kamera everywhere.
Eh? Unajua siku hizi watu, by the way, watu wa loyalty test siku hizi wamejaa, eh? Siku hizi watu
Eh.
Si data iko on.
wame Eh?
Kama ni message yote si bado itaingia tu.
Okay, it's okay.
Sasa
Haijaingia sasa, hiyo ndio ubaya. Yeah. Tuko ni kiasi. Kiasi kiasi. Okay. So tuingie ingia WhatsApp.
tuende ile WhatsApp. Kwanza kuna maneno bana.
Ingia WhatsApp, nataka usearch majina kaa babe, kaa honey, kuna darling kama nini, sawa?
Sasa
Yeah, hebu search honey.
na hapa naona kuna wasee wako pinned, hata siko among them.
Hebu fungua.
Hey.
Okay, hebu. Hebu kwanza kuna hoji.
Hey, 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 hey.
Hebu huyu ni nani? Naona kuna John Temras.
Hey, John Temras ni nani?
Si ni beshte.
Eh, beshte ndo unamsave hadi na
John Temras ni beshte.
Eh.
maemoji za love bana.
Hapana, ni beshte. Si ni kutumiana tu.
Hey, hey.
Ni beshte?
Eh, ni beshte.
Okay. Anasema ni beshte.
Hebu tuone hizi conversations.
Hebu angalia conversation. John Temrasta, John Temrasta. Okay. Kesho niko shule, kesho niko shule. Okay, ulete mom. Ni kama ni mtu wa home maybe. Unaona hapa ameongezea vitu za mom, sijui aletee mom nini.
Mhm.
John Temrasta ni wa wapi kwani?
Na hapa alikuwa anakuuliza kama uko free.
Hakuwa anakuuliza kama uko free.
Ah,
Saa hii ni usiku.
hapana, ni ubeshte tu.
Saa hii ni usiku anakuuliza kama uko free.
Best friends wanaweza uliza na kitu kama hiyo inaweza kuwa jokes.
Ni friend wako?
Eh, ni my best friend. Unaweza mcall usikie tu.
Eh.
Okay, sawa, search honey. Hii namba ni yako? Kuna honey hapa?
07, ni yangu, ni yangu.
Ni yako?
Eh.
Okay, kuna ingine kweli hakuna search ingine.
Hadi sina emoji hata moja.
Search.
Sawa tu.
Akutumiangi emojis. Na umemsave jina tu like hujamweka ni direct.
Hata emoji hata moja hakuna.
Hakuna hata emoji hata moja.
Nitakutumia.
Utaanza kumtumia sasa.
Eh.
Okay, sawa. Search. Kuna gani hatuja search? Search swi.
Sweet.
Yeah.
Hiyo haiko hapa.
Kuna kitu, okay. Search gani tena tuja search?
Darling.
Darling. Bado hakuna.
Hakuna bana.
Okay, sawa bro. Mimi think hizo kuna jina lingine hujaona tujafanya ni search hapo before ni conclude.
Sidhani kuna jina ingine.
Yeah, kuna jina lingine. Kuna jina lingine?
Hapana.
Eh, mbona unakataa mbio mbio?
Si kwa sababu yani I'm sure
Umeruka mbio hapo.
Hakuna ingine.
hakuna.
Okay. Sawa, mimi hata mimi nimejaribu kufikiria sioni. So bro, Ako clean. But though kuna hapo makevo na majonte hapo hapo kuna ma question mark, lakini hatujapata,
Hapo kuna ma question mark lakini sawa.
Si mnaweza toa.
lakini ni sawa.
Tutamchunguza tu
Eh.
Lakini hujapata evidence, si ndio?
polepole.
Yeah, so kuzo wako make sure umeenda kwa kuzo wako muone na wewe John Tembras, make sure huyu John Tembras atuma meso saa 4 usiku.
Wajua tu polepole. Imagine saa 4 bana. Anakuuliza kama uko free saa 4.
Saa 4.
Si ni beshte.
Okay, sawa sawa, tushatoka huko. So I think vile mimi nimeangalia she's loyal.
Sawa.
Sawa. Just sijaona kitu yote hapo like ana cheat, sawa?
Sawa.
Yeah, so nataka tuingie simu yako bro. Yeah, sawa.
Sawa. Sawa.
Open, fungua. Ingia call log. Call log, aha. Tuanze na kwanza kuna mom, okay. Kuna kuzo, okay. Kuna Pendo. Pendo ni jina dem. Nani kuna emoji hapa? Pendo ni jina?
Huyo ni sizi huyo.
Ni sis. Unajua sis yake anaitwa Pendo?
Mm.
Eh? Unamjua?
Namjua.
Okay, sawa. Tunuka chini. Kuna Grace.
Pendo Grace, anaitwa Pendo Grace.
Hiyo ni namba yake tu ingine bado.
Pendo Grace ndio huyo ndio sister yako, hiyo ni namba yake.
Mm.
Okay, sawa. Kuna Suzy. Kuna Suzy hapa.
Suzy ni classmate.
Classmate.
Eh.
Unajua classmate wako anaitwa Suzy? Wewe mnakuanga daro moja?
Hapana.
Mpo daro moja. Sasa nasema Suzy. Unajua Suzy?
Simjui.
Bro, anza.
Sasa
Juu unaona hapo umemcall like 3 times. Hizo arrows ziko tatu za kumcall 3 times.
Unajua tuko chuo tofauti. So haizi jua asizi si wa huku, tuko classes tofauti, chuo tofauti.
Sio huko. Oh.
Na pia na job hivyo, so haizi mjua.
Sawa, uko sawa na hilo?
Eh, niko sawa.
Uko sawa? So tuenda hapo unaona kuna Sera. Kuna Sera pia hapa.
Huyo ni kuzo.
Madem. Like naona hii ni yako kwa chini tu ni madem tu. After 2 hours madem, 3 hours madem kuteremka.
Hata yeye anaelewa.
Eh? Hata unaelewa na unamuelewa na anasema unaelewa.
Hata anaelewa.
Eh, namjua Sera.
Eh? Eh, unamjua? Okay, naona. Fifi. Fifi ni jina demu wa boy.
Ati?
Fifi, Fifi, F I F I.
Ah, huyo ni mamu huyo.
Mama katoka Fifi?
Eh, hiyo ni nickname yake hiyo.
Unamjuanga? Unamjua? Eh?
Si unamjua pia?
Eh?
Si unaona anacheka, anamjua.
Anacheka but sasa anacheka but accept. Unajua kucheka si shida, kucheka ni kwa accept. Anasema Fifi.
Unajua ni vile hiyo jina hiyo Fifi hiyo nickname yake.
Ina sound eh.
Tuli nickname after something funny, so ndo maana anacheka cheka hivyo.
Oh, ni ukweli?
Eh, ni ukweli.
Okay, sawa. Naona hapa like iko clear.
Mm.
Ingia messages. Bro, kuna jina ya kwanza hapa, sijui ulisahau kusafisha ama nini.
Eh. Gani?
Mary wa Mahaga. Eh? Huyu ni nani?
Ah, huyo ni kuna dem fulani hapo, as in my client job.
Client wa nini bro? Eh?
As in okay, job kuna best yangu fulani ya huwa na supply hizi doli.
Eh. Dodi gani hizo?
Kuna hizi doli zinakuanga kwa maduka hizi zenye zinakuwa zimevalishwa nguo hizi.
Oh.
Eh, so
Sasa ndo so okay ni sawa. Hiyo mahaga, hiyo
client yangu alikuwa anataka hizi doli za haga hizi haga kubwa kubwa.
Ai, ndo msave Mary wa Mahaga.
Semaje babe shwari.
Sungemsave Mary.
Au Mary wa Dolls.
Niko na Mary wengi.
Ama uandike Mary wa Dolls.
Kuna Mary wachache hapo, kuna Mary wengi.
Sungeandika Mary wa Dolls. Hapana, ungeandika Mary wa Dolls.
Maandike ti Mary wa Mahaga bro.
Sawa sawa basi. Nita change basi. Nita change.
Eh?
Nita change hapo.
Eh? Uko sawa na hilo?
Hapana.
Hebu angalia, hebu ingia nani tuone amemwambia
Nitabadilisha.
Acha niingie.
nini? Hebu ingia nani?
Si unaona?
Hebu. Sunday uko free. Nataka hizo mahaga. Bro kwani?
Si sasa ndo alikuwa ananiitisha nimsupply sana.
Ah, hapana. Si una
Sasa doli ndo mahaga ama nini? Unajua sijaelewa. Juu mimi naona hapo umemwambia tunataka hizo mahaga.
Wewe umesema dolls za
Sunday uko free.
Ndio, si alikuwa anataka hizo doli hizo za haga hizo.
Ndio sasa
tumpigie.
Mpigie usikie.
Eh?
Mpigie.
Ati doli za ai bro.
Eh.
Eh? Tunataka hizo mahaga on Sunday. Kwani hizo doli zinaitwanga mahaga? Eh?
As in huyo client wangu huyo, as in my fellow workmate job, ndo alikuwa anataka hizo stuff.
Mbona hukumwambia unataka hizo dolls?
So nika have kumsupply.
So unataka hizo mahaga. Si ungemwambia unataka hizo dolls zenye wanahitaji.
Si yeye ndo alisema hivyo, si mimi. Hebu angalia conversation vizuri.
Si mimi naona ni yako.
Ni yako bro,
Ni yake ndo alidai hivyo.
Ni wewe ndo ulituma, si ndio imeandikwa wewe ndo ulituma.
wewe umetuma bro.
Labda ilijituma basi.
Sawa, tuendelee na conversation.
Umeachana na hizo mahaga tu ziteremke tu hivyo, tuachane nazo. Eh?
Sasa tuendelee na hiyo conversation.
Okay. Tuendelee bado conversation. Bro, lazima tuchunguze hizi haga ni za nini hizi. Hatuwezi acha hivyo bro. Eti?
Si unaona?
Vile namwambia you are hot and sexy. Hiyo ni doll ndio unaiambia hivyo?
Unazambia dolo you are hot and sexy.
Ah, hiyo ilikuwa typing error.
Hapana. Si ungefuta.
Ah, hiyo nilikuwa na chat nikiwa kwa tuktuk kwa
Sawa,
Bro, bro.
barabara.
ungemwambia I'm sorry for that message.
Bro, funguka roho.
Serious, huyo ni beshte tu.
Ah ah. You are hot and sexy unaweza ambia best yako hivyo?
Si ndio? Si una chat na mabeshte wako unawaambia hivyo.
Ah ah. Hapana. So unaona hii conversation ingine?
Bro, kuna mwingine hapa.
You always satisfy me.
So nataka nikuexplain aje.
You always satisfy me. So unataka kuniambia ni dolls ndo unaambia you are hot and sexy? Alafu dolls ndo pia zinakusatisfy ama?
Acha after issue nitakupeleka kwa huyo jamaa umuone ndio ujue.
Sawa, acha tuachane na hiyo story.
Eh.
Tuingie WhatsApp.
Hey bro. Bro. Hey.
Wewe ni delivery tu.
Okay, it's okay. It's okay.
Sawa, tutajua tu.
Hebu tuingie, tumepata toka hapo, hebu ingia Instagram yake kwanza. Hey bro.
Ndo hii.
Unatika kama mwenye anajishuku bro. Eh?
Ah, niko tu sawa.
Uko sawa?
Mm.
Eh, manzi uko like una play dem kama mrembo hivi itakuwa mbaya bro.
Siwezi mplay hadi anajua.
Hmm?
Hadi anajua siwezi mplay.
Okay. Juu uko unasema unamplay na mahaga na yako nazo hapa. Eh?
Si aizi.
Utakuwa unacheza bro. Eh?
Siwezi mplay hadi anajua. Si unajua eh.
Sawa, sawa, ingia Instagram.
Sawa, ndo hii.
Hebu ingia DM yake. Okay, kuna mtu anaona ametext bro.
Mhm.
Naona umetext Ariana Grande hapa na haku reply.
Ah, huyo hadi tu hatujuani hadi ni wa majuu.
Eh? Sasa but umemtext kwani ulikuwa na nia gani bro?
Ni ile tu kusocialize. Huyo ni wa majuu hadi hatujuani.
Bro, naona hapa by the way, but umetext manini hapa masoshi kadhaa.
Hatujai meet hata.
Like umetext nani huyu? Kim Kardashian. Amemwambia nini? Your boobs are always lit. Kim Kardashian.
Ah, huyo ni kuzo alikuwa amechukua simu yangu. Hii ni akaunti ya kuzo yangu.
Si account yako?
Akaunti ya kuzo wako ni kwa simu yako.
Eh, huyo ni akaunti ya kuzo yangu. Si alikuwa anatumia simu yangu ku
Na bado unatumia Instagram yake, ya akaunti yake.
Sasa unajua Instagram yangu ni tofauti na hiyo.
Ah ah.
Eh.
Instagram ni hiyo hiyo tu.
Hii ni akaunti yake, si uangalie hata username yake hapo.
Mbona asitumie simu yake?
Yake ilikuwa imeisha moto na
Ndo akaona afungue tu account. Si utacharge na bado itafunguka ama?
eh. Hadi hii ni yake nilimuinstalia. Si unaona yangu mali iko huko chini.
Sawa, tunajua tutakushika tu.
Mm.
Bro.
Mi niko clean, niko clean.
Okay, ingia WhatsApp.
Acha niingie WhatsApp.
Okay, so hebu tuingie WhatsApp. Hebu search babe. Search babe. Okay, kuna ile nimeleta hapa. Babe. Babe 003. Hebu fungue babe 003. Okay. Naona DP ni yako na messages zako.
Ni yangu hiyo.
Ni yako. Like amekusave 003. Ni ka nickname ama ni nini?
Mbona ni save babe 003?
Si nickname.
Hapana.
Ah, yes, unajua tu ni kodi zetu za mapenzi tu.
Na babe 001 na 002 wako wapi?
Ah, wako hapo.
Jo bro, naona umesave up babe 003. Na ni yeye.
Si ni yeye peke yake, hakuna mwingine amesaviwa na namba hapo.
How come to save babe 003? Sunge save babe 001.
Sio ni ile kodi yetu ya mapenzi tulicreate juzi tu.
Kama ni mimi tu. Hapana.
So nataka nikusave aje?
Babe 003. Hiyo ina make sense kweli?
Nikusave aje basi?
Mimi ulipata nimesaveaje?
Asi ulikuwa umesave.
Okay bro, wewe umemsave babe 003 meaning kuna 001 002. Mbona ukasave code?
Hapana, hiyo ni code tu.
Kuna code msha agree?
Hakuna code.
Ai babe, juzi si tulikuwa
Acha kuchange story.
serious babe, sasa unaruka saa hii.
Hakuna code yenye tuli accept.
Haina ile.
Bro.
Sawa tu.
Okay, sawa. Kuna babe ingine kwenda hapo chini. Lakini bro hapo umeniangusha 003 bro.
Hiyo ni code, ni vile anaruka tu.
Okay, sawa. Uko sawa na ile?
Mm.
Acha tu tuendelee.
Okay, sawa. Hebu search honey. Okay, sawa, kuna hapa.
Nimekuja.
Kuna hapa dem umesave burial na kuna honey ndani imeji-highlight.
Ani.
Hebu fungua. Hebu soma imeso.
So unaona hizo conversation?
Okay, kuna bro, kuna hapa nimekuambia eti anaweza kuunganisha kuna kampani inaunda ngwati. Hana amekwambia hapa hivi eti hadi ukamuuliza mzee tuna pay how much bro? Kwa demo hapo umemwambia eti kulikuwa saka job ya kwenda kuunda ngwati bro.
Ai zi.
Eh? Juu unaona hapa mwambie aje amekwambia anaweza connect na kampani ya kuunda ngwati.
Zi. Ah, hizo zilikuwa truth and dare tu tulikuwa tunacheza.
Truth and dare.
Mm.
Like unaona okay. Hebu soma umesema hapo.
Sawa.
Ameandikaje?
So naona tena hapa amemuuliza unaweza nitumia Nudes.
So bro, hii conversation imeanzia hapa juu. Naona amekuambia eti naweza kuunganisha. Okay, chat zingine sijui ziko, lakini hiyo ndio imeanza.
Hii ni game tulikuwa tunacheza.
Eti, okay, like eti naweza kuunganisha na kampani ya kutengenezanga nguo ati. Then akakwambia mtumie nudes. Ndio ukamtumia nudes zako hapa. Kai. Acha tuataka bro.
Hiyo ni game tulikuwa tunacheza.
Umemtumia nudes zako.
Ndio mfikishane kwa kutumia na nudes.
Ni game tulikuwa tunacheza. Ilikuwa truth and dare, bro.
Mbona mimi hujawahi cheza na mimi truth and dare?
Sasa tunakuanga busy karibu kila saa, mara sijui uko kwa best yako.
Hapana. Mi ndo niko busy ama ni wewe?
Mara
Mbona mimi uchezi na mimi hii game?
sasa unakuanga busy 24/7.
Hiyo time yote mimi ndo kwa busy ama ni wewe?
Si hadi unakuwa busy uko kwa mabeshte yako, sijui uko wapi, sijui uko wapi, hauko kwa nyumba 24/7.
Si ni wewe? Ni nani ndo huwa nikikuwa na wewe si wewe uko tu busy kwa simu?
Haukuangi kwa nyumba 24/7.
Hapana. Unaona umejaribu
Ah, cheki, cheki, cheki,
Sasa unaona hadi ananichezea.
kunichezea.
cheki bro.
Hizo siku zote unanichezea, unanidanganya, alafu
Cheki, si vita. Si vita, si vita.
Nani nakuchezea?
unakuja wewe si ndio unaniplay.
Si vita.
Mimi nani nilikuplay?
Mbona hujawahi nitumia, umeshawahi nitumia hadi nudes?
Sasa unakuanga busy.
So, bro,
Hujawahi, si ndio?
Unakuanga busy.
Mbona uniplay?
So bro iko hapa. Unajua mimi vile nimepitia conversation, mimi naweza take like it's true, unafanya nini? Unamplay. Juu vitu zote kutoka hapo, tukiingia hadi huko chini, hadi umefika place bro unataka kujiunganisha kwa kampani ya kutengeneza.
Hadi unajua sasa wewe ndio umekuja kuharibu relationship yetu hapa.
Eh? Ah, kuna relationship. Mimi nimeharibu.
Hadi Mary Wahaga, ujaribu umesaidia.
Eh?
Hizo time ni ungeniwastia tu time.
Hmm?
3 years unaniwastia tu time.
Eh?
Sasa
Unajua hapana,
Ah,
wewe ishia bana,
hapana.
cheki.
wewe ishia.
Cheki.
Hapana. 3 years you're wasting my time.
Hakuna bro. Bro nataka kupiga dem.
Huu dem bana hizi.
Hmm? Bro, mbona umepatikana ukicheat?
Huu dem anielewi. Hadi chat zake amefuta bana.
Sikuelewi aje, mi nimejitolea
Chat zake hazikuangi less hivi. Na kila saa nikimuitisha simu, simu yake atakangi nayo.
zangu.
Mimi nampea simu 24/7.
Na wewe unanipea yako?
Si usiku ni ulishinda nayo the whole night.
Ah ah, cha uongo.
Serious.
Cha uongo.
Simu yako nakataa nayo 24/7.
So bro, unajua
Si simu ndo hiyo, umepata nini?
Sasa hii sasa usha
Contact jina bado iko Mary wa Mahaga.
Si nimekusha huyu ni client tu alikuwa anadai.
Ah ah, Wahaga.
Si ndio, si ni zile madoli za haga zile.
Mbona ungemsave Mary wa Madols?
Sasa sio ndo jina ilikuja kwa akili ya kwanza.
Hiyo time yote nimekuvumilia, hata you are nothing to me. Acha nikwambie tu ukweli.
Sasa unasikia.
You are nothing to me. Nimekuwa nikikuvumilia, niki try my best kukupea kitu nataka.
bro jam. Hmm?
3 years.
Mimi hadi sitaki story zako, hebu shika hii simu. Huyu dem hata ni mchafu bana.
Hadi mimi sitaki zako. Sawa, we mwenyewe uko na nini ndogo,
Cheki bro.
Nini?
unisatisfy kitu,
Kai.
Cheki huu mchafu nini yenyewe inanuka.
unisatisfy. Kwenda. Ungejua tu vile watu wanaimezea mate.
Ah, wewe ishia bana, wewe ishia.
Enda kwa huyo Mary wako wa Mahaga tuende atakupea nini. Sijui hata nitafanya nini. Hizo siku zote mimi namvumilia tu.
Wala kulikuwa unajiunga na kuplay kitu kayo.
Hapana, lakini nilikuwa tu kuna vile nilikuwa na doubt.
Doubts.
Sababu every time ako kwa simu, mkijaribu nini mtastop aingie tu kwa simu.
Wow, but it's okay. So the thing is, utatry kumpatia another chance. Juu alikuwa anataka kupata chance.
Hapana.
Hauwezi.
Siwezi.
Why? Mbona like usimpatie chance?
Bado ataendelea tu na hiyo tabia.
Hmm.
Yes.
Mpatie tu another chance uone like utaendaje.
Siwezi.
Huwezi. Wow. Okay, sawa.
So unajua sasa ameniwestia 3 years.
Mm.
Nimpatie tena niwestie. Hiyo ni time na waste.
Wow.
Maybe hata ningekuwa nimepata the right person bado tu niko na yeye ananiwestia tu time.
Mm.
Ai, siwezi. Acha tu nikae. Najua tu right time itafika nitapata the right person.
Okay, sawa. So guys, keep on subscribing. Wacha nione na solve issue like nione vile kutakuwa, alafu tuta keep on talking. Keep on subscribing, wacha ni solve issue, nione kunaendaje.